Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa nilisubiri mtoto nyumbani kwa muda mrefu, yani ilifikia mpaka kwenye saa 1 make, yani kawaida yake akitoka kule mpaka anafika nyumbani nafikiri kwenye saa 12:30, ikizidi sana saa 1:00. Lakini hiyo siku ikafika mpaka saa 1 sijamuona. Ilivyoenda mpaka saa 1 kama dakika 20 hivi, nikaona ile zoezi litakuwa so la kawaida. Ngoja nichukue jukumu la kumpigia mwalimu. Na nilivyompigia mwalimu wake nikiamini kwamba wanatoka muda ule ule wa kawaida wa saa 12, kumbe wanafunzi kule walitoka saa 8. Kwa hiyo bana wanafunzi washatoka. Sasa kuna rafiki yake ambaye anaishi upande wa juu kule ambaye ndio huyu sasa aliyefariki naye huko. Ikabidi sasa nichukue jukumu la mimi kumfuata yule rafiki yake, maana ni rafiki kweli wake. Akufika akakuta mama yake na yeye ana utaratibu huo wa kuja kwangu, kuja kuuliza kwa mwanangu labda amebaki huku au alikuja kwa huku au amefanya nini, ili mimi nijue. Nikamwambia mama, mguu ulionileta hapa ni tatizo hilo. Basi kwa kuwa hatuna uhakika mtoto ameenda wapi. Lakini kwa wakati nilikuwa nikipita kwenda kumfuata yule mama, nilikuwa na mwanangu wa kwanza anaitwa Samiri. Akaniambia, baba, yule mwanafunzi pale anasoma na nani? Na Ridhiwani. Nikarudi nyuma. Bwana, mtoto vipi? Ananiambia bwana, kweli tumetoka shule tukawa watu 6, lakini tulipofika njiani wakasema wanaenda mtoni. Si tukaja nyumbani, hatujakubaliana na yeye, tukaja nyumbani. Na ingependeza na ingekuwa tumaini langu kama ningepata watu zaidi ya hao, kwa sababu tunaamini mtoto yupo kwenye maji, na tunapotoka hali ya kuwa tumesema mwisho hapa ni vigumu waingie kilini, kwa sababu tungekuwa hata tujampata yule mwenzake yule aliyepatikana, tungesema hichi kitu tunachokitafuta kwa muda wote na wote hawajapatikana, basi labda aidha ni zile nguo tu zilibaki, pengine ilitokea labda kwenye kukimbia kwa kuogopa kurudi nyumbani, labda yani mimi sijui hata hapo nizungumzaje, lakini kwa kuwa amepatikana mmoja na walikuwa wote na nguo zao zipo kwenye begi moja, maana yake ni kwamba tunapoamua kusema kwamba hapa mwisho tumeamua baki kwenye maji. Mimi ni hivyo, kwa akili yangu nitaendelea kumtafuta mpaka pale Mungu atakapokuwa amenionyesha, lakini nikapata msaada mwingine zaidi wa zaidi ya hapa sisi tunavyotafuta, pia nitashukuru. Serikali tusaidie tu kwa ajili ya kupata vifaa na zana ambazo zinaweza zikapelekea kwenye tatizo la maji kama hivi mtu kuweza kuona kwa wepesi. Maana yake kwamba maji saa nyingine ni machafu, maji ni meusi kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo watu wanakwenda kwa kubahatisha, hamna kifaa chochote cha kuweza kusaidia kusapoti kuona mambo kama haya. Yamkini labda imetokea hata kuna mamba hapo, mtu anaingiza tu miguu, anaingiza mikono, hajui kilichoko kwa kubahatisha bahatisha, kitu ambacho pia ni hatari na si usalama kwa afya ya mtu mwingine.
Mimi kwa majina naitwa Peter William Mboro, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Bonite. Ni kwamba kuna vijana wawili walikuwa wanasoma Tumaini mnamo Jumamosi mchana saa 7 hivi, walikuja wakaingia mtoni, wakawa wanataka kuogelea. Ili kuogelea hawakurudi tena. Tukatafuta siku ya kwanza hatukufanikiwa, siku ya pili hatukufanikiwa, siku ya tatu ndio tukapata ule mmoja kule chini kule kwenye shamba la TPC, tukakuta mahali amekamatwa na jiwe, ndio tukafanikiwa kumuondoa huko huyo mmoja. Kwa hiyo sasa leo wanaendelea jitihada, vijana wengine wanaendelea wakiendelea kumtafuta kwenye maji huyu mwingine aliyobaki mpaka sasa hivi. Tumetafuta vijana ambao wanajua kuogelea, kuzamia chini, wanajua kuogelea kabisa, wengi ambao ni wataalamu ambao wanakwenda na hawa zima moto. Ndio vitu tunavyotumia, hatuna kitu kingine tofauti na hicho.
Kwa majina naitwa Gudila Valerian Msele, ni mmojawapo na ni jirani wa mzazi wa Ridhiwani ambaye alipotea mnamo Jumamosi. Tuko pamoja na wazazi wake kuanzia ile Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne hadi leo Jumatano.
Tunapata huzuni sana tunavyotafuta juhudi za hawa watoto, tunarudi nyumbani bila mafanikio yoyote. Tuna huzuni sana. Kwa hiyo tumetafuta vijana na tulikuwa tumepata pia ushirikiano wa polisi, hatujapata mafanikio. Ila hawa vijana ni nguvu kazi ya kule Shirimgungani ambao tuko nao.
Kwanza kabisa hii hapa ni fimbo kwa ajili ya uokoaji. Kifaa tulichonacho ni kifaa adimu ambapo hakiridhishi. Kifaa tulichonacho ni fimbo, tunaingia kwenye mapango tunajaribu kutafuta na hii fimbo. Ni kitu ambacho hakituridhishi, hatujui kina kirefu kina urefu gani. Tunashuka tu kwa kubahatisha kwa kutumia hii fimbo, hii zana. Ni kitu ambacho ni hatarishi hata sisi wenyewe. Tulikuwa tunaomba jeshi la polisi popote lilipo lituongezee zana. Naamini lina vitu muhimu cha kuchunguza kwenye maji kama darubini na vyovyote wanaweza kutumia zimamoto, wajitokeze. Tunatumia vitu adimu sana. Hatuna chochote kitu cha kutusaidia kupima kimo cha maji ni kiasi gani, hatujui.